Walianza na Valencia, wakafata na Athletic Club, wakafata na Rayo Vallecano, wakafata na Real Valladolid, wakacheza na Girona, wakacheza na Villarreal, na sasa moja kwa moja kutokea hapa Estadi Olímpic Lluís Companys, na hicho ni kikosi cha Barcelona kikiwa kimeanza na wachezaji hao hapo ambao unawatazama. Hakuna mabadiliko makubwa sana ukilinganisha na mchezo uliopita dhidi ya mechi ambayo waliweza kushinda mabao 5-1 dhidi ya Villarreal. Na huyu hapo ni mwamuzi Gonzalez Fortes ambaye atasimamia sheria 17, na huyu hapo ni captain, mchezaji kutokea taifa la Togo, anaitwa Jene, jina lake kabisa anaitwa Jene Dakonam Ortega. Moja kwa moja na kapteni kutokea Barcelona anaitwa Rafael Diaz Belloli almaarufu kama Rafinha, a Brazilian man. Mwamuzi huyo hapo akiwa amewaita makapteni wa timu zote mbili kwa ajili ya kuchagua nani aanze, na hicho ni chumba cha VAR ambacho kitasimamiwa na Hernandez kwa ajili ya kutoa ufafanuzi na usaidizi kwa mwamuzi wakati bwana Pablo Gonzalez. Na hicho hapo ni kikosi cha Getafe ambacho hakina mabadiliko makubwa sana. Eneo la langoni yupo Soria, eneo la ulinzi yupo Jene Alderete Barok, yupo Iglesias Perez Mila, Santiago Sola, Alenya pamoja na Uche ambaye ndio ataongoza safu ya ushambuliaji, moja kati ya washambuliaji bora sana akiwa na bao moja tu tangu msimu huu wa La Liga umeanza. Na hii ni mechi ya saba kwa upande wa Barcelona, lakini vile vile ni mechi ya saba kwa upande wa kikosi cha Getafe. Barcelona top of the table, lakini Girona wapo nafasi ya 19 wakiwa wana hali mbaya kwa msimu huu tangu umeanza, wakiwa tayari wamejikusanyia pointi 4, wakiwa na pointi 4, lakini kwa upande wa Barcelona wao wana pointi zao 18, ushindi 100%. Robert Lewandowski top scorer mpaka sasa hivi. Na huyo ni mtazama ni bwana mdogo Fermin yuko hapo na Araujo, lakini huyo ni mchezaji bora wa mwezi Agasti Rafinha. Lakini kumbuka pia kocha Hans Flick naye ni kocha bora wa mwezi wa 8. Barcelona wameendelea kutawala kwenye zile tuzo za mwezi. Huyu hapo referee Pablo Gonzalez anasubiriwa yeye tu katika dimba la Estadi akiwa ni sehemu ya watu ambao wapo katika uwanja huu. Komasash kwa kila mmoja, karibu sana. Hapa ni Estadi Olímpic Lluís, La Liga round ya 7, Barcelona dhidi ya Getafe. Moja kati ya mechi bora sana, moja kati ya mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu. Mara ya mwisho kukutana Barcelona alishinda mabao 4-0, ilikuwa ni Februari 24. Karibu sana, utakuwa na Miguel Vas Morris ambaye nitakuletea simulizi wa mtanange huu wa Barcelona dhidi ya Getafe. Umiliki kwao Alex Balde amepoteza pasi ile sasa katikati, pembeni kule alipo Juan. Getafe katika umiliki wao, napitishwa pasi huku juu juu, hatari kwa upande wa Barcelona. Chawai vipas inaondoshwa na Martinez, kona. Dakika ya kwanza wanapata kona hapa, ilikuwa ni Perez, Carlos Perez ambaye alijaribu kupeleka shinikizo, lakini beki huyu Inago Martinez Uche, moja kati ya striker ambao inabidi waweze kumchunga kweli kweli, anaitwa Chrisantus Uche. Attempt ya kwanza wanaipata hapa Getafe kwa kupitia kona. Tusubiri tuangalie kona hii itazaa nini. Mchezaji wa Barcelona akionekana kufunga kamba za viatu kuendelea na mapambano, na ni Pau Cubarsí, bwana mdogo ambaye amelelewa hapa hapa Barcelona. Kona fupi juu juu huku again, kona ya pili mtawalia wanaipata hapa Getafe. Iñaki Pena akijaribu kuwapanga, ukiwa ni mchezo wake wa kwanza akianza. Ukumbukwe mchezo uliopita aliingia baada ya Andre ter Stegen kupata majeraha. Jules Kounde anapoteza mali, Umiliki kwao sasa Getafe. Uche anaotoa nje, Jules Kounde urushwe kuelekeza katika lango la Barcelona. Huyu hapo Christantus Uche akiwa na bao moja. Hansi Flick, moja kati ya makocha bora kweli kweli, akiwa ni sehemu ya kikosi hichi cha Barcelona. Mjerumani huyo akiwa katika jiji la Catalunya, ama jimbo la Catalunya katika jiji la Barcelona. Christantus Uche, bwana mdogo mdogo kabisa. Na huyu hapo ni kocha Patricio Morena, assistant coach ambaye leo ndio anasimamia mchezo huu. Lakini nikwambie tu kocha mkuu Patricio Morena akiwa ndio ameshikilia jaramba hili. Pasi nzuri, umiliki kwa Barcelona. Katikati ya dimba Martinez, Eric Garcia, Rafinha poteza mali ile, mwamuzi anasema ni foul. Alitaka kuacha advantage lakini Pablo Gonzalez hiyo hapo, tazama alivyozunguka kama pia, lakini excessive powerful ikamweka chini Lamine Yamal Mazraoui Ebana, kijana mwenye asili ya nchi tatu, Spain, Equatorial Guinea pamoja na Morocco, lakini aliamua kuchagua nchi ya Spain kuitumikia. Lakini kama angeamua kwenda kwa mama yake Sheila Ebana angeenda kule Equatorial Guinea, lakini kama angeamua kwenda kwa babake kwa bwana Nazlui. Rafinha juu juu huku weka ndani kule, good save Roberto Lewandowski. Ilikuwa ni free header. Tazama ilivyopigwa foul hiyo, lakini tayari yuko katika eneo la kuotea Roberto Lewandowski, what header! Lakini ilikuwa ni save nzuri sana kutoka kwa David Soria. Na hiyo hapo ni ya Iñaki Pena, ilikuwa ni copy and paste kutoka kwa David Soria pamoja na Iñaki Pena. Pembeni huku alipo Alex, lakini imekataliwa kwa uzuri na Jules Kounde, Mfaransa ambaye anakipiga hapa katika klabu ya Barcelona. Alitoka Sevilla ndo akaja hapa Barcelona, lakini hapa amekuwa transformed kuwa kama RB kwa maana ya right wing. Alex Sola, Luis, mpira umetoka nje, urushwa kuelekeza katika lango la Barcelona, mabingwa mara 27 wa La Liga, lakini kinara ni Real Madrid ambaye yeye ndiye bingwa mara nyingi zaidi akiwa amechukua ubingwa wa La Liga mara 36. Uche anakataliwa, umetolewa nje na Juan Iglesias. Huyo hapo mwanaume Juan Iglesias anaonekana, lakini wachezaji wa Barcelona ambao wapo katika majeraha, Ronaldo Araujo, Gavi pamoja na Fermin Lopez. Mpira umekuwa ni mrefu sasa, hatari huku, hatari Carlos Perez, Carlos Perez, Carlos! Good save, good block. Bado wanahatia. Luis Milla, back pass alipo kwa Jene. Jene anyanyiwa juu juu huku, lakini wa kwanza ni Iñaki Pena katika umiliki mzuri kabisa. Haraka haraka kwa Jules Kounde. Barcelona bado mambo ni magumu. Pablo Torre alipo Martinez alitoka Athletic Bilbao, yuko hapa. Alejandro Balde kutoka La Masia, kutoka Bilbao. Martinez anayefuata ni Rafinha pamoja na Kylian Mbappe, wote wakiwa na mabao matano. Imechezewa foul, bila shaka alikwenda kumsukuma, alikuwa ni Jesus Santiago, alimkandamiza kwa mkono wake wa kulia Eric Garcia. Jesus Santiago huyo hapo, ya kati ya viungo bora kweli kweli, Jesus Santiago akiwa kama single pivot katika formation ambayo inabadilika 4141, muda mwingine ina change kuwa 4411.
muda mwingine ina change kuwa 5-3-2. Getafe ni moja kati ya timu ambayo ni very very defensive minded, wamekuwa wanabadilika kweli kweli. Santiago akishirikiana na Mila. Santiago ni Spain huyu ambaye ni zao la Valencia, alikulia Valencia, yuko chini, alikwenda kugongwa Eric Garcia na Jesus Santiago.
Tamba na ngozi yako nyororo ukiwa na
Sasa hiyo huenda ndo ile kusema kulipa. Yelu akiwa anaelekezwa hapo, Jesus Santiago Yelu, jezi nambari 20. Hans Flick mpaka sasa hivi dakika ya 16 bado 0-0, akiwa anapiga mahesabu makali kweli kweli, akiwa tayari ameshafunga mabao takriban 22, ameruhusu mabao 5 tu, akiwa na clean sheet moja tu. Jules Kounde. Kounde miliki kwao sasa, pasi nzuri kwa Uche, no offside, pasi nzuri, weka ndani, goal! Kwa nzuri kabisa Carlos Perez. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana. Tazama jinsi ilivyokuwa hapo, ilipigwa kisigino na Alex Sola, lakini ilikuwa ni offside. Wakati Uche anakwenda kupokea mpira ilikuwa ni offside. What a pass kutoka kwa Alex Sola. Ile ni back heel pass, moja kati ya pasi bora kweli kweli. Martinez, Casado, Pau Cubarsí, Kounde katikati, Eric Garcia. Leo Pedri akiwa ameanzia bench kabisa. Lamine Yamal ni foul. Lamine Yamal analalamika, ametumia matumizi makubwa ya nguvu. Pedri mchezo uliopita alianza, lakini mchezo huu ameanzia benchi. Na hiyo hapo, tazama first touch ya kwanza, Lamine Yamal alikwenda kuubana mguu wa kulia na ni foul. Huyu hapo bwana mdogo, a genius boy, mchezaji ambaye alipata ubatizo kutoka kwa Lionel Messi mwaka 2007. Wakati huo Messi alikuwa na takriban miaka 20. Lamine Yamal Nazlui Ebana. Carlos Alenya huyu hapo, zao la Barcelona. Utakumbuka misimu mitatu minne nyuma alikuwa anaitumikia Barcelona, lakini kwa sasa yuko hapa Getafe. Na msimu uliopita Getafe walikuwa na mchezaji Mason Greenwood ambaye alionyesha ubora mkubwa sana, lakini kwa sasa yupo na kikosi cha Olympique Marseille. Hatari sasa huku Kounde nyanyua juu huku Robert Lewandowski, 1. Barcelona wanapata bao hapa mapema kabisa dakika ya 18. Ilikuwa shambulizi zuri kabisa, Getafe wamezuia sana, lakini Robert Lewandowski bao la 7, wanafunga bao zuri sana David Soria, mashabiki wakiwa wanashangilia kweli kweli. Robert Lewandowski amezaliwa upya. Tazama jinsi ilivyokuwa katikati, pasi nzuri ikamkuta Lamine Yamal, genius boy. Lamine Yamal akadrive ya kwanza, ya pili, through ball kutoka kwa Kounde. Kounde akanyanyua, kipa akamsetia Robert Lewandowski. What a goal! Uzembe mkubwa wa David Soria, anamzawadia bao zuri sana Robert Lewandowski na anafunga bao lake la 7. What a finish, easy finish, bao la 7 kwa Robert Lewandowski. Getafe, mambo yanazidi kuwa magumu hapa katika dimba la Estadi Olímpic Lluís Companys. Barcelona 1, Getafe 0. Robert Lewandowski mabao 7 akiwa amefunga penalti moja. Huyu hapo golikipa David Soria akiwa mambo ni magumu kweli kweli. Dakika ya 18 tu tayari Barcelona wamefunga bao lake la 23 la msimu tangu ulivyoanza. Barcelona 1, Getafe 0. Na msimu huu kipigo kikubwa ambacho Hansi Flick ameshakitoa mpaka sasa ilikuwa ni mabao 7-0 dhidi ya Real Valladolid.
Sasa mechi iliyopita walimpiga 5 Villarreal, lakini mechi ya nyuma yake Girona alikufa 4, lakini Bilbao alikufa 2. Lamine Yamal, Lamine Yamal anafinya, Lamine Yamal, Pablo Torre apoteza mali ile, lakini bado Jules Kounde. Kounde, pasi nzuri, Eric Garcia, oh what a play! Balde imekuwa blocked. Martinez, Lamine Yamal, genius boy, Lamine Yamal, Jules Kounde, Eric Garcia, Martinez, Alejandro Balde. Alejandro Balde anajaribu kuforce huku. Balde kona. Moja kati ya mabeki ambao wanajaribu kuforce zaidi na silaha yake kubwa imekuwa ni kasi ama mwendo. Ni wachezaji wenye kasi kweli kweli. Alejandro Balde bado kijana mdogo kabisa, miaka 20, LB left back. Alejandro Balde. Nyuma ya mpira ni Pablo Torre. Silaha nyingine hiyo hapo, miaka 21. Barcelona humu wachezaji wengi ni wadogo kweli kweli. Juju huku jaribu kupita, good tackling. Casado alikuwa anamdai kibendera kwamba mpira huo sijautoa mimi. Angalia vizuri, huenda Juan Iglesias atakuwa ameutoa. Juan Iglesias akiwa ni winga, unaweza kusema kwamba ni LB, left wing ama left back. Pasi ya Pablo Torre haikuwa nzuri, inapitishwa huku sasa hatari, lakini wa kwanza ni Iñaki Pena. Tofauti ya Iñaki Pena na Andre ter Stegen ni kwenye utulivu pale ambapo mpira utapokuwa umekufikia. Unaweza kusema kwamba ile sio ball playing goalkeeper, sio goalkeeper ambaye ana uwezo mzuri sana wa kuchezea mpira mguuni kama ilivyo kwa Andre ter Stegen ambaye ni miongoni mwa goalkeeper ambao wana assist katika ligi ya La Liga. Atakumbukwa na ukiwa ni msimu 10 akiwa na klabu ya Barcelona, akiwa tayari ameshachukua UEFA Champions League, Copa del Rey, La Liga. Amebakiza makombe machache tu kuweza kuchukua, lakini ya ndani tayari amechukua, labda World Cup apambane na UEFA National League. Nafasi nyingine amepoteza hapa Barcelona, Rafinha, Brazili aliyezaliwa upya, amenawa huo mpira. Carlos Alenya analalamika na mwambia mwamuzi, vipi Pablo Gonzalez, vipi? Hiyo hapo aliteleza Carlos Alenya, alikosa balance na akaushika ule mpira, mchezaji wa zamani wa Barcelona, lakini alikwenda kukatwa ngwala na Iger Martinez. Lakini mwamuzi tafsiri yake akasema ulikwenda kunawa mpira kabla ya kufanyiwa foul. Na hiyo hapo ni attempt ya Robert Lewandowski, good save kutoka kwa David Soria. Mara hii alikataa uteja, alikwenda kuipangusa kwa kutumia magoti yake mawili. Lamine Yamal, mwamuzi anasema ni foul. Pablo Torre, good performance so far so good, dakika 33. Pablo Torre huyo hapo alifanyiwa madhambi na Omar Alderete, kamanda kutoka Paraguay. Pablo Torre huyu hapo bado mbichi kabisa. Kipaji kingine kutoka La Masia mpaka athlete mpaka under 19, under 17. Mchezaji mkubwa kabisa hapo kwenye kikosi cha leo kwa upande wa Barcelona ni Robert Lewandowski ambaye ana umri wa miaka 36. Waliobaki wengine wote ni vijana, labda kidogo Martinez miaka 33. Alejandro Balde, Alejandro Balde amekataliwa. Mchawi mbio. Balde ameretain possession. Alipo Martinez, Iñaki Pena, Eric Garcia, Alejandro Balde. Barcelona tic-tac football inapigwa hapa katika dimba la Estadi Olympic Luis Companys, Pau Cubarsí, Kounde kutoka nje, urushwe kuelekea Getafe. Kipindi cha kwanza raundi ya 7 La Liga, ligi namba 1 kwa ubora duniani. Huku ndipo wanapatikana mabingwa wengi wa michuano ile ya Ulaya. Sevilla bingwa wa juju. Uche anahangaika kweli kweli, mmoja kati ya wachezaji ambao wanahangaika sana. Pablo Torre, pasi nzuri kwa Robert Lewandowski katikati. Eric Garcia amewekwa chini Robert Lewandowski, lakini mwamuzi anasema ni advantage. Hiyo hapo alisukumwa kweli kweli na kitasa. Matumizi makubwa ya nguvu. Lamine Yamal anapoteza mali ile, lakini kwao bado Barcelona. Rafinha, Alejandro Balde inarudishwa huku, tayari ameshanyenyuka Robert Lewandowski, kinara wa mfungaji bora katika nchi yake ya Poland. Robert Lewandowski. Pau Cubarsí, Estadio Olympic, idadi ya mashabiki 44,000, lakini uwanja huu unachukua mashabiki kama nilivyokuambia 54,367, lakini leo wameingia mashabiki 44,000, si haba, ikiwa uwanja wao wa Camp Nou uliojengwa 1957 ukiwa unafanyiwa renovation kwa maana ya matengenezo mapya ambayo yamegharimu dola unaweza kusema euro bilioni 1.73, ukizigeuza katika hela zetu za Tanzania ni karibia trilioni 3. Na uwanja huo ukikamilika wa Camp Nou utakuwa unachukua mashabiki wengi kweli kweli, takriban mashabiki 105,000, na ndio utakuwa uwanja mkubwa Ulaya nzima pamoja na Spain. Pasi nzuri kwa Rafinha, imekuwa ndefu lakini amewahi kona. Alejandro Balde, Rafinha, Rafael, hiyo hapo good sliding, lakini ikawa cleared kwa uzuri kabisa. Beki jezi namba 4. Mpaka kipindi cha kwanza kinatamatika, Barcelona alikuwa amepiga mashuti 7 lakini Getafe 4. Pablo Torre juju huku inakataliwa. Miliki kwao, amekataa uzuri Lamine Yamal, amerudi kudefense. Hiyo ndio soka la kisasa sasa. Lamine Yamal anapita bado, Genius boy Casado katikati ya dimba. Pau Cubarsí, napigwa pasi na Casado. Mwingine ukisikia Casado hapo anaanza kufikiria Casado kweli kweli. Hapana, hilo ni jina la mtu, anaitwa Marc Casado. Jules Kounde katikati alipo Martinez, Pablo Torre, pasi nzuri, Alejandro Balde anaenda kuzongozongwa na Jene. Jene huyo ni Alejandro Balde, pasi nzuri, Pablo Torre, vipas, good save, David Soria, corner. David Soria ameanza kuwa mkombozi kweli kweli. Alejandro Balde alipitisha pasi nzuri sana, Pablo Torre jaribu kupiga pasi, kama David Soria singe utoa huo mpira, pengine Robert Lewandowski tayari alikuwa ameshajiandaa. Lamine Yamal, pasi nyingine tena, hakuna mtu. Robert Lewandowski anatisha. Robert Lewandowski umetoka nje. Martinez akichukua nafasi ya Jesus Santiago, huyo hapo mu Uruguay alikwenda kudokoa, alikwenda kumgonga Mauro Arambarri na mwamuzi akampa faida Robert Lewandowski. Faulo 10-3, Barcelona wakiwa wamecheza faulo 3 tu mpaka dakika 65, lakini Getafe wameshacheza faulo 10 mpaka dakika ya 65. Utaangalia namna gani Spain They are very very smart. They playing joga bonito. Joga bonito ni neno la Kibrazili, ni neno la Kireno ikiwa linamaanisha beautiful football. Yani ule mpira mzuri ndio Joga Bonito, ndio Barcelona waasisi wa hayo mambo. Dakika 65, Barcelona 1 Getafe 0. Carlos Perez, Carlos Perez chapa Trivela, lakini ni kona. Chataka kupiga kibao Carlos Perez, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora kweli kweli, Mspain huyu miaka 26. Carlos Perez amepita Roma, Celta Vigo, akaja hapa Getafe, lakini amekucheza pia Barcelona. Carlos Perez, bila shaka watu watakuwa na kumbukumbu vizuri msimu wa 2019 2020, lakini ni zao la Barcelona kabisa. Carlos Perez nyanyuliwa juu juu huku mpira mrefu Uche ameshindwa kuwahi. Ukiachilia mbali kituo cha La Masia cha Barcelona kutoa wachezaji wengi bora, usisahau pia Academy ya Chelsea Football Club ya pale London, moja kati ya timu ambazo zimebahatika kutoa wachezaji vijana wanaofanya makubwa kweli kweli. Martinez, Alejandro Balde, Casado, Carlos Perez, mtoto wa nyumbani huyu hapo Carlos Perez. Nyanyua juu juu Carlos Perez, hatari huko atawai. Abdoulaye Keita ameshindwa kuwahi, ni goal kick. Haraka haraka Kounde, Jules Kounde, kazi na mwendo. Jules Kounde alipo Rafinha captain, pasi nzuri Roberto Lewandowski. Oh, Roberto Lewandowski inakuwa blocked. Pau Cubarsí katika eneo lao. Barcelona wanacheza tiki taka. Ile tiki taka original yenyewe ilikuwa mwaka 2009, ile Barcelona ya Samuel Eto'o. Alikuwepo mtu kama Lionel Messi, tamkumbuka Ronaldinho, Puyol, Xavi, Iniesta, Busquets. Ile Barcelona ilikuwa ni hatari. Bora ukutane na njaa, unaweza ukala hata udongo kuliko kukutana na Barcelona ile ya tiki taka. Huku inarejeshwa kama ilivyokuja. Oh, control imekuwa si nzuri kwa Beltug. Pengine kama ange control vizuri bwana Beltug, Mturuki huyu, angeweza kusababisha dhahma. Casado, Pau Cubarsí, alipo Casado, Pau Cubarsí, Jules Kounde, Lamine Yamal, Jules Kounde anachanja mbuga. Jules Kounde, pasi nzuri. Eric Garcia naye amepanda mbele sasa, nyuma amemwacha nani? Lamine Yamal, Casado, Lamine Yamal anapita, Lamine Yamal, Lamine Yamal anapiga feint, Lamine Yamal, pasi nzuri kwa Kounde, Eric Garcia, Casado, Pedri, Paul Densa, pasi ndefu huku inakataliwa. Lamine Yamal, oh, first touch, what a play! Oh, hey, Lamine Yamal, Nazlui Ebana, Lamine Yamal kataliwa. Eric Garcia, Pedri, fundi wa kandanda. Lamine Yamal, Lamine Yamal, catch me if you can. Lamine Yamal, oh, anamweka chini mtu, nakataliwa huku. Bado wanahatia Getafe, wote wamerudi nyuma. Kounde, Pedri, Rafinha, Alejandro Balde, Rafinha pembeni kule alipo Kounde, Jules nyanyuliwa juu juu huku Rafinha, oh! Ilikuwa ni nafasi ya wazi kweli kweli. Jules Kounde alikuwa anamtafutia lawama hapa Rafinha, na hatimaye Rafinha pengine anaweza kalaumiwa kukosa nafasi ya wazi. Oh! Free header aliipiga kwa staili fulani hivi ya kudive. Hiyo hapo Rafinha, Mungu akupe nini brother. Hansi Flick, oh! Hansi Flick naye alienda kwa ishara ya mwili kuonesha kwamba ulistahili kupiga hivi. Rafinha shuti lake la nne katika mchezo wa leo, lakini bado hajaweza kufunga. Pasi nzuri huku, lakini imekuwa sio nzuri kwa sababu haijamkuta Lamine Yamal Nazlui Ebana. Dakika zikiwa zinakimbia kweli kweli, ni 83 dakika kipindi cha pili live Kutokea hapa Catalunya, uwanja wa Estadi Olímpic Lluís, uwanja wa pili kwa ukubwa katika jiji hili la Barcelona, lakini ni uwanja wa sita kwa ukubwa katika taifa la Spain. Ni hapa katika dimba hili la Estadi Olímpic Lluís Companys, dimba lililoanzishwa na kujengwa mwaka 1927 likaanza kutumika 1929. Tunazungumzia miaka 97 iliyopita. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa bado kabisa. Miaka 97 iliyopita, hili ndio dimba unalotazama, ndipo lilipojengwa miaka 97 iliyopita, 1927. Ferran Torres anapita sasa. Ferran Torres kajitangulizia sana, control imekuwa sio nzuri. Gerard atawai, ni Carlos Perez. Carlos Perez anakataliwa kwa uzuri. Carlos Perez weka ndani huku, anakataliwa tena, anauondosha kwa uzuri kabisa hapa. Fall two. Mpira mrefu anacheza madhambi Ferran Torres na anapiga magoti, yuko chini Carlos Perez. Sasa hapa Barcelona inabidi wajichunge, dakika 89 hiyo hapo. No foul, no foul, no foul. Martinez alikwenda kucheza mpira kwanza, no foul. Carlos Perez kabla ya kuguswa mguu alianza kugusa mpira kwanza Martinez. Kwa macho yangu ya nyama nimetazama hivyo, labda mwamuzi Pablo Gonzalez anaweza akaamua tofauti. Sasa wote wako chini, Nico Martinez yuko chini miaka 33, lakini Carlos Perez naye yuko chini miaka 26. Nico Martinez moja kati ya mabeki ambao walisajiliwa na amekuwa na rate nzuri sana 7.5. Amekulia Athletes, kacheza Real Sociedad, kacheza Spain kuanzia Spain ya under 21, lakini Real Sociedad ni sehemu hiyo hapo. Block nzuri kweli kweli ambayo ilikuwa ni moja kati ya kosa kosa, na dakika mbili zikiwa zimeongezwa kuweza kutamatisha dakika 90, dakika 5 kumradhi, ni dakika 5, niliona vibaya, kumradhi, ni dakika 5 zikiwa zimeongezwa kwa ajili ya kufidia dakika zilizopotea potea kipindi hichi cha pili. Barcelona wakiendelea na misheni yao ya mchezo wa saba, kama watashinda moja kwa moja, pointi 21, mabao ya kufunga 23, mabao ya kuruhusu 5, goal difference mabao 18. Anayefuata ni Real Madrid nafasi ya pili, pointi 17, mabao ambayo amefunga ile goal difference ni mabao 11. Mpaka sasa Barcelona unaweza kusema ni untouchable. Abdoulaye Keita, pasi ndefu alipo Carlos Perez, first touch ya kwanza ilikuwa ni bora sana, nanyelewa juu juu huku Rafinha, oh! Rafinha bado Eli Capitano kwenda kuchukua mpira ule, umetoka umiliki uwe kwa Barcelona, mabingwa mara 26 wa La Liga. Bingwa mara nyingi ni Madrid mara 36, akitoka Madrid anayefuata ni Atletico Madrid mara 10. Juu juu huku Pedri, lakini bado umiliki kwake Getafe, umiliki kwao, naingizwa huku chini, hatari huko, clear chance. Nafasi ya wazi kweli kweli anaipoteza hapa Borja. Huyu hapo moja kati ya nafasi bora kweli kweli, pengine haiwezi ikajirudia. Ilipigwa square pasi nzuri kweli kweli, hiyo hapo, tazama jinsi ilivyokuwa. Pasi ilikuwa ni onside, akaipokea kwa uzuri Iglesias, akapiga square pasi nzuri, lakini Borja, Mungu akupe nini brother, dakika za mwishoni anashindwa walau kuwasaidia kupata sare hapa. Pedri katikati ya dimba, Eric Garcia, Foltu, Eric Garcia, Lamine Yamal, Lamine Yamal bado na mali, Lamine Yamal na mali, Pedri, zimesalia sekunde tu hapa, inapigwa sasa ile tiki taka, ndio hiyo hapo. Martinez Pedri amelisi jezi ya Iniesta, jezi nambari 8. Lamine Yamal jaribu kuzunguka lakini mambo yamekuwa ni magumu. Dakika 90 zimetamatika hapa katika dimba la Estadi Olímpic Lluís Companys. Once again 3 points kutoka kwa Hansi Flick, na moja kwa moja anaendelea kushikilia usukani ya juu kabisa akifikisha alama 21, mabao ya kufunga 23, goal difference ni 18. Hiyo hapo ndio nafasi pengine kama Borja angetulia huenda Getafe wangeondoka na alama moja, lakini hii ni sare ya 5 katika mchezo huu kwa upande wa Getafe, na Lamine Yamal Nasri Ebana ndio mechi MVP, most valuable player kwenye mchezo wa leo wa siku ya 298. Kabla haijapinduka ni siku ya 297. Bado sekunde kadhaa tu, bado dakika kadhaa ipinduke kwenda siku ya 298. Na huyu hapo ni Robert Lewandowski ambaye leo amekuwa ndio mkombozi, unaweza kusema salvation from Robert Lewandowski. Wachezaji hawa hapo Jules Kounde wakiendelea kupeana pongezi na hongera kubwa kwa kuendelea kuchukua pointi 3 muhimu. Barcelona mpaka sasa ni untouchable. Barcelona mpaka sasa ni unbeaten. Mchezo wa 7 mfululizo hawajaruhusu bao. Barcelona hii imekuwa ni mpya na ni rekodi ambayo pengine inaweza ikadumu muda mrefu kwelikweli. Hansi Flick still cooking kitu ambacho pengine kinaweza kuja kuwa tishio kwelikweli msimu huu wa 24-25. Lamine Yamal Nasri Ebana, kijana ambaye amekuwa na kiwango bora kwelikweli, ndio MVP. Lakini Uche pamoja na Rafinha wakibadilishana jezi, na huyu hapo ni Abdoulaye Keita.
TV3, TV3, game on.